Yeah. Yeah. Ay, kiu ya mnyonge iko wapi? Nani ni muombe niwe safi? Kiu ya mnyonge.
Hivyo unajua kama uko tofauti na mchawi? Maana kila kitu nakuelekeza hutaki kunielewa. Wewe unakuwa king'ang'a.
Jamani, mimi sina nia mbaya. Lengo langu ni kusaidie, pia tuwe marafiki.
Ni sawa. Hasa mimi nisaidie nini? Isitoshe mimi maisha yangu ya kuungaunga.
Sio hivyo, kwani kuwa marafiki hadi vipato viwe vinalingana? Hapana.
Ngoja nikuelekeze, labda unaweza ukanielewa kirahisi. Ulichonisaidia kinatosha. Iwe mabaya, iwe kwa mazuri, Mungu atakubariki.
Ay, ay, ay. Yeah.
Jamani,
Yeah. Ay, kiu ya mnyonge iko wapi?
Hivi huyu Jaki mbona simuelewi na huyu chizi wa humu ndani? Mbona anaonyesha kuwa na mazoea naye sana? Maana ninavyokumbuka juzi, sijui jana alimletea maandazi. Alafu mimi namuuliza anasema sijui anaenda kunywa nayo chai nyumbani kwake. Au kaanza kumpenda huyu. Napo hata kama kumpenda bwana ndo apende mataila kama wale. Inachekesha sana. Napo nisiwaze sana, nitalifuatilia hilo, sio mbaya.
Hivi nifanye nini ili yule kaka nielewe? Mbona nimejitahidi kufanya kila kitu lakini bado anielewi tu. Mwishowe waje wanishtukie hata hapa kazini wanifukuze, maana hii toka toka kija kujua bosi, mwishowe aje nisemee kwa kaka, takuwa nimeharibu kazi. E Mungu, saidie mimi.
Ay, ay, ay. Yeah.
Wachizi wa getini. Wachizi. Hebu njoo haraka. Fanya chapu bwana, nataka niondoke mimi. Hebu nifikie viatu vyangu, nataka nitoke mara moja. Fanya chapu.
Ay, ay, ay. Yeah. Yeah. Ay,
Jamani.
kiu ya mnyonge iko wapi? Nani ni muombe? Ni
Kumbuka kama tulivyokubaliana. Hamna kukaa mpaka nitakaporudi, umenielewa? Umenielewa? Hey, wewe. Fungua geti kubwa, mimi sipitii hapo leo. Fungua.
Unashangaa nini sasa?
Ay, ay, ay. Yeah, yeah, yeah. Yeah, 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 yeah. Ay, kiu ya mnyonge iko wapi? Nani nimuombe niwe safi? Kiu ya mnyonge iko wapi? Nani nimuombe niwe safi? Hata kama majaribu yamezidi ni uchungu, ay, ay, mbele sioni, naona kiza. Yeah, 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 yeah. Ninaoamini ndo ananiliza mimi. Ay, ay, ay.
Ndugu yangu, mimi sio gari wa kunifungulia geti kubwa. Ungenifungulia geti dogo tu.
Hamna, hata unaweza ukaingia.
Ni sawa, lakini nilikuwa najaribu kuelewesha kwa unajichosha tu mwenyewe hapa. Mwenye gari ndo anastahili kufunguliwa geti. Mimi ulitakiwa unifungulie geti dogo tu.
Sasa nimekuelewa, karibu.
Asante. Vipi Mr. Amos, nimemkuta kweli kutoka kwenye safari zake huko ashatoka?
Hapana, hayupo.
Oh. Inaonekana Mr. Amos anakuamini sana. Yaani ana uthubutu wa kukuacha na mtoto mzuri kama Elini tena nyumbani kwake.
Ndio unamtafuta Amos ama kuja na mambo yako?
Mambo gani tena ndugu yangu? Sina mambo yoyote yale. Hivi umesema Mr. Amos yupo? Basi ngoja niongee na Elini.
Na Irene hayupo.
Kwa hiyo utakuniambia hapa ndani hamna mtu yoyote yule zaidi yako wewe?
Nikwambia hawapo.
Basi sawa, mimi nitarudi hapa baadaye. Lakini siwezi kupita kwenye geti kubwa kwa sababu mimi sio gari. Nitapita kwenye geti dogo.
Vipi shoga yangu, mbona umekaa au chakula umemaliza?
Hapana, bado kipo. Sema nimechoka tu. Kwa hiyo nimeona nipumzike kidogo. Naona sasa hivi unakuja tu, yani unanifanyia surprise, unakuja kuja tu bila hata taarifa.
Bwana wewe, mimi ndo nishakuja shoga yangu, yaani utajua mwenyewe. Ila mimi si nimefika lakini.
Haya bwana. Vipi lakini nyumbani wazima?
Kuna nani sasa wakati kaka mwenyewe bado hajarudi?
Na yule mlinzi je, hajambo?
Mimi nishakwambia nyumbani hamna mtu, yani unafikiria kumhusu mlinzi wa nini ndugu yangu? Achana naye bana.
Bana, na yeye ni binadamu kama wengine, anapaswa kupendwa, anapaswa kujuliwa hali pia.
Mimi kabisa na akili zangu timamu nipende chizi kama yule. Hivi unachokiongea kinaeleweka kweli kwenye akili yako?
Basi basi. Basi basi, nisamee, nisamee basi.
Ah bwana wewe, umesusa alafu.
Makubwa.
Hivi huyu Mr. Mosi inakuwaje amemwamini sana yule jamaa? Alafu leo siku ya sita hayuko nyumbani.
Alafu isitoshe wanaishi nyumba moja mule ndani. Yaani bora hata angekuwa na nyumba ya kuishi mlinzi, yule jamaa angekaa kwa nyumba ya walinzi. Ila nitamfuatilia yule jamaa nimjue kiundani zaidi. Inapaswa nijue yeye ni nani, anatokea wapi na pale yupo kwa ajili ya nini. Isije ikawa yuko pale kwa ajili ya kuharibu tu mazingira pale. Kwa sababu yule ni shemeji yangu mtarajiwa, ni lazima nijitoe kumlinda. Nitamfuatilia na mpaka nitajua yeye ni nani hasa. Ndani hamna hata maji kabisa. Maji yenyewe hamna.
Oh, kaka huyo.
Maji nayo. Mdogo wangu.
Zamida.
Safi vipi?
Safi.
Vipi mbona leo umerudi mapema sana nyumbani?
Ah, leo nimefunga mapema.
Ndio.
Kwa hiyo nikaona nirudi nyumbani. Vipi? Naona upo unachota maji.
Bwana, nilikuwa nataka nichote maji, sasa maji yenyewe yamekatika na ndani hamna hata maji.
Oh, aise?
Ndio bwana. Vipi leo umekuja hata na kaubwa bwana njaa nini?
Hapana, leo sijabeba.
Kwa nini sasa?
Ah, leo nataka nijipikie mwenyewe. Nataka nipike wali nazi ule ujilambe.
Wow. Yaani wewe ndugu wangu unajua kuniambia wewe. Umejuaje kama mimi nataka hayo mambo? Yaani wali nazi. Ah, lo, mimi nausubiria huo wali nazi. Yaani unajua wewe. Haina shida basi.
Haya bwana, mpenda ubwabwa huyo.
Hebu ngoja basi kwanza nizunguke kidogo hapo kwa sababu maji yenyewe hamna, haina haja hata kukaa mimi nyumbani.
Haya poa.
Bwana Irene ameenda juma wakati ameniambia narudi saa hizi tu. Hapo ndo alikuwa anasema kama kawaida eti kwa ningesimama hadi saa hizi nijinyoshe kwanza, akirudi nitamfungulia chap chap.
We mbwa getini.